Maji ni awamu nyingine tumejumuika hapa siku ya leo katika kipindi chetu cha Unfiltered Talk Show, na hivi leo tumejumuika naye bingwa katika mbio za mita 3,000 na bingwa katika mbio za mita 5,000 Richard Kipkemei Limo. Na karibu sana Bwana Richard katika studio zetu. Kwanza kabisa tueleze Richard Kipkemei ni nani haswa?
Asante wasikilizaji ama waandalizi wa hizi kipindi. Nataka nisema kwamba kwa majina naitwa Richard Kipkemei Limo na natoka sehemu za Kaptagat, kile chenye inaitwa Cheptigit, na mimi nilikuwa mchezaji na nasema asante kuja katika studio zetu.
Haswa ukisema mchezaji unamaanisha vipi? Ama
Ya, mchezaji ni aina ya mchezo wa athletics. Mimi nilikuwa mkimbiaji na zaidi ya hayo nimefanya vyema katika mita 5,000. Na nasema asante kwa hayo. Ndio.
Kabla hatujaingia haswa katika mbio haswa za mita 5,000 na mita 3,000, ndoto ya kwako ya kwanza katika maisha ilikuwa ni riadha ama kulikuwa na nyingine kabla hiyo?
Nataka niseme kwamba kama mtu yeyote ni kwamba mimi niliweza kwenda shule ya chekechea ama ya primary katika shule ya Chepkera, na baadaye nikamaliza masomo yangu ya darasa la 8 na nikahitimu, nikaenda shule ya Karakana ya Chepkorio Polytechnic, na baadaye nikahitimu nikafanya course ya electrical installation, na baada ya hiyo sasa nikakuwa na kaa katika mahali penye wachezaji walikuwa, na nikapata kuona na nikafurahia, na hiyo sasa ikanifanya nikuwe ya kwamba moja ya hao wanafanya mazoezi.
Ni mwaka gani huu ambapo uliweza ukasema ulifanya electrical installation?
Ya, wakati nilipomaliza primary 1992, mwaka wa 1993, 94 nikaenda Polytechnic.
Kumaanisha kile ambacho ulikuwa unakipenda sana ni masuala ya kutengeneza stima.
Ya, unajua kama mtu yeyote ama mwanafunzi yeyote akimaliza shule huwa sasa anaangalia jinsi ya kusurvive katika maishani mwake kwa njia moja na nyingine, kutafuta riziki na baadaye kuwe na kitu yenye inaweza kukusaidia ama kukupea hela katika maishani mwako.
Ya kutafuta riziki. Na tuje hapa sasa kwa wanariadha. Uliingia, ulijipata aje kwamba kutoka shule ukifanya masuala ya electrical installation na ukasema wacha niweze kuingia kufanya mazoezi inaweza kuwa best katika mashindano ya riadha?
Hapo mbeleni nilipokuwa katika primary nilikuwa na hitimu kufanya michezo mbalimbali, kukimbia, kucheza mpira na volleyball, na baadaye nikakuja kugundua kwamba hapa ni primary.
Hapo ni high school sasa, shule ya upili.
Hapo sasa niliweza kupata nafasi na kujua kwamba talanta yangu iko katika athletics.
Si kutengeneza stima. Sasa tangia pale katika shule ya primary ama katika shule ya primary kisha ukafikia katika shule ya upili, sijui kulikuwa na mashindano katika shule na ulikuwa na participate katika mashindano gani haswa?
Ya, kwa shule nilikuwa nakimbia mita 10,000 na niliweza nikafanya vyema mpaka district level by that time, na nilikuwa naona kama inafanya vyema kwa sababu muda huo wote na kuangalia kufika district ilikuwa safari ya mbali.
Umesema kwamba ulikuwa mzuri sana katika mita ama mbio za mita 10,000.
Yes.
Ikawaje sasa umefika katika kiwango nyingine ukakuja ukasema naweza kuacha 10,000 niingie katika 3,000 na 5,000?
Ya, ukweli umesema vyema kufafanua ya kwamba shule ama katika primary nilikuwa nakimbia 10,000, na baadaye katika hizi michezo zingine unaona kwamba 5000 ilikuwa common sana, lakini 10,000 ilikuwa chache, so inafanya inavutia, unaangalia ni event gani yenye inafanyika sana sana sana, so nikapata ni 5000 inafanyika ama iko kwa wingi.
Ama unasema nikijaribu kukuelewa, unasema kwamba wale ambao walikuwa wana participate katika ile mbio za 10,000 walikuwa wachache kulingana na wale wa mita 5,000.
Yes. Yeah, Asa sio sana hivyo, nataka tu niseme kwamba ukifika ama ukiangalia event ya 10,000 ama mita 10,000 ni chache, lakini ukiangalia event ya 5,000 ni mingi. So ukiona kama 5,000 unaweza kuta every time wanapata nafasi ya kukimbia, lakini 10,000 wana limit ama wanakuwa na uchache.
Au idadi ya wale ambao wana participate katika mbio hizo?
Yes. Yeah. So ukiona kwamba kama watu walikuwa na kimbia 5,000 ni wengi, ukienda 10,000 ni wachache. So most of the time the organizers, they prefer to do 5,000.
5,000. Lakini sidhani kuna yule ambaye alikuwa anapenda ile, unajua kama talanta unakipenda, ukisema 10,000 unang'ang'ana, si ya kuogopa. Sijui wewe ikawaje ukasema ukaruka kutoka 10,000 kuja mpaka hadi 5,000.
Yeah, unajua wakati kama tulipokuwa tukifanya 10,000, unaona kukimbia 10,000 watu ni wachache and then tena muda ni mrefu. So watu wanakuwa wanaangalia kwamba ni muda mfupi na ina participant wengi na inakuwa tamu.
Nahitaji bidii. Asante sana. Tuje sasa baada ya shule ya upili, mbio ulikuwa umefikisha wapi ama ulikuwa umefikisha wapi haswa?
Ya, wakati tulipokuwa kwa shule kweli nilifanya niwezavyo, ukiwa kwamba katika shule saa zingine kuna kazi zingine ama masomo baadaye. Then sasa tulipomaliza shule sasa tukapata na muda mwingi wa kufanya mazoezi na nikaona kwamba katika district yetu kulikuwa na mbio yenye ilikuwa inafanyika kila mwaka yenye ilikuwa inaitwa Field Discovery. So baada ya kupata kutoka kwa shule.
Baada ya kutoka shule ya upili.
So sasa hapo nilipata nafasi kwenda kuparticipate kwa hiyo mchezo na nikaifurahia, then sasa ikanijenga kwa ni vyema kutii maanani na kufanya mazoezi zaidi.
Hilo katika shindano la kwanza ulikuwa namba ngapi?
Ya, nilipoenda nilienda hiyo mchezo na ilikuwa inafanyika hiyo sports club na nilikuwa karibu namba 100 na kitu, sikumbuki sana.
Na ilikuwa wapi haswa? Sports club.
Kukumbuka nimetoka tu mashinani, nimetoka tu nyumbani kwenda kukimbia, kwenda kufanya mazoezi ya kutosha.
Yeah. Wanasema ni village boy umeanza ku
Ya, sasa nikapata namba 100 na kitu na nikafurahi.
Sasa baada ya hiyo ukafanya, baada ya kufanya mashindano kadha wa kadha hapo, kisha ukakuja ukaingia, kulikuwa na kambi ama
Ya, baada ya kukimbia haya sasa nikabidi sasa niongeze mazoezi ili nipate nafasi ya kuingia katika kambi. Na niliporudi nyumbani nikaona kwamba wacha nijipatie nafasi nikuwe karibu na wachezaji, na baadaye nikapata mahali penye nilikuwa naona kuna wachezaji, nikaenda karibu na wao tukafanya mazoezi na nika improve, baadaye nikapata nafasi kuwa katika kambi.
Kabla ufike pale kambini, kuna wale ambao wale wakufunza ama wale wenzako ambao walisema tumemwona Bwana Richard ako na bidii na tunafaa kumpeleka kule kambini ili aweze tuweze kumpa ile mafunzo ya riadha sana ndio aweze kufanya ama kutia fora. Ni kina nani hasa?
Ya, nakumbuka nilipata coach moja ambaye amelala na pole, alikuwa anaitwa Joseph Chelimo, yeye ndiye alinisaidia sana.
Joseph Chelimo.
Joseph Chelimo anatoka sehemu za Chepkoria. Yeye ndiye alinisaidia sana kwa vifaa na hata kwa fedha, na ilinifanya nikakimbia sana ama nikahitimu kwa sababu ya usaidizi kutoka kwake.
Ni requirements gani ambayo ulikuwa unafaa kuwa na ili kuingia pale kambini?
Ya kwanza ulikuwa unahitaji kwanza ukuwe na saa ya kutosha kuangalia vile umekimbia vyema, and then ya pili
Saa ya ngapi hivi katika mbio za mita 5,000?
katika mita 10,000 ama mita 5,000 ulikuwa unataka ukimbie muda wa dakika 14 na sekunde 30,
Dakika 14 kwa mita 5,000
mita 5,000. So ukihitimu hiyo saa ndio sasa wanakupeleka uende katika kambi.
kambini, na katika 3,000
Ya, mita 3,000 walikuwa wanataka ukimbie under ama muda wa dakika 8.
Dakika 8 katika mbio za mita 3,000. Hapo ukajitia
Nikajimudu nione ya kwamba nimefika hiyo muda na baadaye nikapata nafasi nikaenda kambi.
Ukapelekwa kule kambini. Kambi ya kwanza ilikuwa wapi haswa ama ilikuwa inaitwa vipi?
Ya kwanza nilishukuru Mungu kwa sababu mahali penye tulikuwa na nyumbani haikuwa na kambi, na baadaye nikapata nafasi nikaenda kambi, na kambi yetu ya kwanza iliweza kufanyika katika sehemu za Chepkorio.
Ka
Jina lenyewe inaitwa vipi? Ama Small Town.
small town. Ya kwanza tulienda kwanza hii kambi ya wanafunzi ya huwa wakifunga shule mwezi wa 4 na mwezi wa 12 tunaenda, then baadaye sasa tukapata kambi yenye inakaa from January mpaka December, na ilikuwa katika sehemu inaitwa small town katika Chepkorio.
Small Town. Wanasema kutoka Small Town Chepkorio hadi sasa, shindano la kwanza uliweza kuhudhuria shindano gani la kwanza na ukaweza kupata ile gold ama dhahabu ya kwanza?
Ya baada ya hiyo sasa, unajua kama umeenda kwa kambi, nikapata nafasi ya kutrain na kupata facilities zingine kama viatu. So hapo ndio niliweza nikakimbia, and then mwaka wa 1998 hapo sasa nikapata nafasi kuwakilisha nchi, nikakimbia 1998 nikakimbia cross country moja ya junior na nikahitimu.
1997 ilikuwa inafanyikia wapi hiyo?
World Cross Country iliweza kufanyika katika mji wa Morocco, city inaitwa Marrakech.
Morocco. Marrakech ni Morocco. Hiyo ndio ilikuwa World Championship ya kwanza.
Yes. Hiyo ndio World Cross Country Championship na nikachukua nambari ya pili na nikafurahi na nikasema ni asante na Mungu.
Ukachukua namba ngapi? Ukapewa dhahabu ya fedha.
Nikapewa.
Ulihisi vipi kama Richard mwenyewe?
Nilifurahi sana kwanza kama unatoka nje ya Kenya na zaidi ya hiyo kuhitimu kuingia timu ya Kenya na kuwakilisha Kenya, then baadaye tena nikapata medali na nilisikia niko vyema na nikashukuru Mungu kwa hiyo.
Umebeba jina lenyewe. Na wakati huo ulikuwa umri wa miaka ngapi?
Ilikuwa mwaka wa 18,
Miaka 18, 18 years.
18 years.
Shindano la pili
Shindano la pili sasa tukarudi nyumbani. Shindano la pili ama mwaka huo huo tu bado nikaweza kuhitimu katika Kenya team ambayo ilienda Commonwealth.
Commonwealth,
Commonwealth Games ilifanyika nchi ya Malaysia, city inaitwa Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur in Malaysia,
Yeah, na baadaye nikakimbia 5000 nikapata bronze.
bronze ya shaba. Kisha baada ya hapo
Mwaka uliopita tena nikakuwa katika timu ya Kenya kwa 1999 nikaenda nchi ya Belfast, Ireland.
Ireland.
They have cross country bado nikakimbia nikapata tena silver kwa World Junior.
Hiyo ni shindano la tatu sasa.
Then mwaka ya tatu 2000 nikaenda Sydney Olympic Games nikawakilisha Kenya katika mita 5,000. Na pale nikaweza kumaliza nafasi ya 8 katika mita 5,000. Mwaka wa 2001 hapo sasa ndio ndoto yangu iliweza kung'aa nilipowakilisha Kenya katika mita 5,000 katika nchi 2001 nikaenda Edmonton na nikaweza Canada na nikaweza kuchukua dhahabu
Mwaka gani huo? Mwaka 2001. Nchi gani hiyo? Canada. Dhahabu, gold katika mita 5,000.
gold 5,000.
Ya, hapo sasa ukasema wewe ni bingwa, umeweza kukuja sasa kutoka
Hapo sasa niliweza kutoa ile ndoto yangu ya mazoezi yenye nilikuwa nimefanya kwa miaka 3, 4, 5, na hapo sasa naweza kusema kwamba niliweza kufanya vyema.
Hilo ni la mwisho ama bado kulikuwa na shindano?
Na baadaye nikakuja sasa nikakimbia 2002 Commonwealth Games yenye ilifanyika katika Manchester, lakini sikufanya vyema. Then baadaye sasa nikaona kwamba wacha ni uzee ikifika una transform, unasonga mbele.
Uzee ulikuwa umeanza
Nikasonga mbele katika masafa marefu. Nikaenda kukimbia half marathon 2005, 2006, and then 2007, 2008 nika transform into marathon. Na 2008 hapo ndio marefu nikaweza kukimbia marathon yangu ya kwanza na 208.
hapo ndo uliingia katika masafa marefu. 208. Yes, wapi?
Nikakimbia mji wa Amsterdam ambayo ni Uholanzi, nikakuwa nambari ya pili na muda wa 2 hours 6 minutes and 51 minutes.
2 hours
6 minutes and 51 seconds.
katika marathon ya kwanza.
Marathon ya kwanza. Ya marathon.
Ukasema hapa ninaweza kutokana na kukimbia 5,000 si 3,000 hadi kwenye masafa marefu. Na unajua wengi wa umesema huku wanafanya vyema baada ya ile uzee kuingia, na tumeona wengi bado ni wakubwa sasa na bado wanafanya ile zoezi wakisema kwamba wanajituma na bado wanaleta dhahabu hapa nchini Kenya. Sijui ikawaje kwako ukasema wacha niachie hapo pengine.
Ya saa kweli nataka nisema kwamba nashukuru Mungu kwa sababu Unajua, unapokimbia kuna wenye wanajifunza kutoka kwako, na mahali penye nilikuwa kambi ya mahali tulipokuwa katika kambi niliweza kupeana mfano mema, na hata nikapata watu wengi wakakuja katika kambi letu tukafanya vyema.
Wale wako nyuma yako
So unapojua kwamba kama uko na washiriki wengi, hata naye itafika wakati yenye utakuwa mzee au wanataka. So nikaona kwamba kukimbia hiyo mpaka 2009, 2010, nikaona uzee inakuja, vijana wamekuja wengi.
wengi. Tuje sasa baada ya kuacha mbio za marathon, kama sasa uzee ule uzee umeingia katika ule wanariadha ama katika maisha yako ya wanariadha, changamoto haswa ilikuwa gani haswa ulikumbana nayo?
Yeah. Chenye nataka kusema katika maisha ya wanariadha, changamoto kubwa sana ni ile ya kwamba mtu kupata injury na jeraha.
Jeraha,
Ndani ya pili, changamoto ni ile ya kwamba tukiwa wanariadha saa zingine tuko na challenge ya maybe baada ya kustaafu, unastaafu na nini, kama fedha ulikuwa umeweka mzuri, kama jina unayo, ni ile investment yenye umefanya.
jina unayo, lakini
Hapo ndio sasa tunapata na changamoto katika hii field ya wachezaji.
uliweza kupata jeraha na ukukumbana
Yeah, of course, 2006 nilikuwa na jeraha ya tendon na hiyo
ukikimbia katika mashindano gani?
ilikuwa by that time half marathon.
Nusu
Na hapo sasa ndio ilichukua karibu mwaka mmoja nikiweza kutibu.
ukijitibu.
So hiyo ndio ilichukua muda mrefu sana katika maishani mwangu nikiwa mchezaji.
Kuna wale ambao wako pale kambini na ama kuna wale wanariadha ambao tajika sana wanajulikana na wengi wao wanatia fora, na inafika wakati wengi wao wanapatikana katika masuala ya doping, utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Sijui wewe ulimanage vipi hadi ukawa yule bingwa ambaye hukuweza kukumbana na tatizo, na unaweza waambiaje ambao wala wanaopitia katika utumizi wa dawa za kusisimua misuli haswa?
Yeah, nataka niseme ya kwamba kweli tuko na shida katika nchi nzima kwa ajili ya vijana na kukuja na kutumia madawa ya kusilia misuli ambayo ni doping. Nataka niseme ya kwamba saa zingine watu wengi wameona ama wameona hii ya kukimbia inakuwa na muda mrefu, wanataka pesa kwa haraka. Hii vijana wanakuja hawastahimili ile ya kusema wacha nifanye mazoezi mpaka siku ile mwili itakapokuja itafanya vyema.
Utaibuka.
So wanaingia njia ya mkato ama shortcut, wanatumia dawa. Na nataka niseme kwamba hiyo ni mbaya, sio mzuri.
Tangia sasa baada ya kustaafu katika masuala ya wanariadha, pengine unajishughulisha na nini kwa sasa?
Ya wakati nilipomaliza kukimbia ama wakati nilipomaliza career yangu, niliona ya kwamba ni vyema tena niweze kusaidia community kwa njia moja ama nyingine, na baadaye nikapata vijana na nikaweza kuweka hawa katika sehemu moja ili tuweze kufanya mazoezi, na saa hizi niko na vijana inasaidia kwa ajili ya coaching.
Wewe sasa ndo mkufunzi, coach wa wanariadha
Mimi ndiye mkufunzi sasa, na niko na vijana 15
katika kambi gani hiyo?
katika kambi yenye iko katika sehemu za Job Center ambayo bado ni Kaptagat.
Job Center Kaptagat. Wale ambao unawa train kwa sasa, ni mbinu gani ambayo unaitumia ili kuwa identify na kuwaleta pale kambini?
Ya kwanza huwa natafuta kama kuna shule karibu nami ama kuna events yenye inafanyika katika primary ama secondary, naweza kuvisit pale. Ninaona nasema huyu ni mchezaji bora, anaweza kukimbia, so naweza kuongea na yeye na kusikia vile tatizo yenye anapitia, and then kama kuna uwezo naweza kusupport yeye kama ni kiatu kiasi, and then baadaye sasa naweza kuweka katika training ili nikifuatilia nione kama ana improve, then after sometimes tunaona challenges inapitia.
Ana uwezo. Miaka mingapi kwa sasa ukiwa mkufunzi?
Nimefanya zaidi ya mwaka 5, nilianza 2019, 20, 21, 22, japo kwa corona ilitutatiza kiasi, but tulikuwa tunasaidiana tu kuona jinsi ya kupeana information, kupeana program ili waweze kutrain.
Lakini so far tunaendelea vyema.
Pale kambini katika ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya kwa mji huu wa Eldoret kuna michezo kadha ambayo yanafanyika. Kuna Cross Country Discovery, Sirikwa Classics. Sijui vijana wako huja kujumuika katika zile mashindano
Yes, karibu wiki 3 zilizopita nilikuwa na vijana watatu wenye walikuwa nakimbia Discovery Kenya, and then nikakuwa na wawili wenye walikimbia Sirikwa Cross Country, na zaidi ya hayo kuna wenye wamekimbia tena katika district level ama wanaita region.
Discovery? Waliweza kufanya vipi hawa?
Yeah, wameweza kukimbia vyema, especially I have two wenye walienda mpaka region fanyika kaunti ya West Pokot na walifanya vyema.
Pokot Magharibi.
Yeah, Pokot Magharibi. Yeah, walifanya vyema
Asante sana. Anakwenda kwa jina Richard Kipkemei Limo. Na tuje sasa tunajua kwamba hapa haswa katika mji wa Eldoret kuna kambi nyingi ama kadhaa sana, na kila mkufunzi ana ile tactics yake.
sana. Yes.
Sijui kama wewe Richard ni kipi ambacho unakifanya tofauti na kile wakufunzi wengine wanafanya ili kuwanoa hawa wanariadha wako ambao unawatrain.
Yeah, kwanza nataka niseme ya kwamba nimefanya program yangu katika categories fulani. Kwanza tunaanza na build up ya kwenda katika sehemu za Prosper ama KO, tunafanya build up maybe 2-3 months, and then sasa tunatoka huko tunakuja gym work. Baada ya gym work tunakuja sasa kwa speed work.
Yaani katika ulingo wote wa mazoezi ndivyo una
So ni kama saa zingine unatengeneza kila mahali za misuli za binadamu ili ikuwe inajitayarisha kama wanapokimbia, ili kila misuli ikuwe imekuwa imetengenezwa, imezoea
ile imezoea ile masuala ya mbio kama wakati kama mkufunzi ambaye yupo ama ambaye ni tajika sana.
yale makali ya mbio.
Na sijui utawaambiaje wale ambao wapo nyuma yako wanakuangalia kama bingwa ama yule ambaye umekaa katika bingwa wa wanariadha kama Richard, bingwa wa mbio za mita 3000 na 5000, kisha pia masafa marefu, sijui utawaambiaje?
Nataka niwaeleze ya kwamba tu wakati ya kufanya mazoezi, fanya mazoezi vyema na wasikuwe na haraka. Jinsi yenye nataka tu kueleza hawa, hii haraka ndio inaleta shida. Ukifanya mazoezi ile ya kulazimisha, saa zingine utapata injury, na hiyo injury inaweza kaa mwaka mrefu sana, na hata zaidi ya hayo inaweza inakufanya utoke kwa hii event ya kukimbia.
Wanasema kwamba kama ungekuwa coach, unajua katika maisha, kama ungekuwa coach ambapo unafanya kwa sasa, ungekuwa nini?
Ya, kwa ndoto yangu nilikuwa nataka kuwa mfanyabiashara tangu niliposema kwamba nilikuwa nimefanya kozi ya electrical.
Biashara haswa kama
Biashara yenyewe ilikuwa ni ile kwamba inaambatana na ile kazi nilikuwa nimeisomea.
ya electrical installation.
Ya electrical kuuza vitu ya stima, kwa sababu nilikuwa nimehitimu katika hiyo kozi.
Asante sana. Hapo ndipo tunatia kikomo. Asante sana kwa mazungumzo yetu na asante kwa kuja katika studio zetu.
Nataka niseme asante na nataka niwaeleze kwamba mjitie bidii na zaidi ya hayo mfike mashinani.
Asante sana Richard Kipkemei Limo. Naam, mtazamaji, huyu amekuwa bingwa katika mbio za mita 3000 na bingwa katika mbio za mita 5000 na vile vile mbio za masafa marefu. Na tunatia kikomo katika mazungumzo yetu ama katika kipindi chetu cha Unfiltered Talk Show. Kutoka kwangu Dennis Kipkemei pamoja na mtayarishi wa kipindi Charles, tunasema kwa heri kwa sasa.